Naam, aghalabu kazi duni huwa rahisi kupata na mtu huipata haraka, madhali awe ni mshoni asiyechagua nguo. Ndivyo walivyoona Amani na Imani walipofika eneo la Sokomoko. Mshahara duni, kazi duni. Amani alipata kazi kwenye nyumba ya Mtemi na Sababora kwa mshahara wa kijungujiko, na dhima yake kuu ilikuwa ni kukama na kuchunga ng'ombe. Imani naye alipata kazi kwenye nyumba ya Mwalimu Majisifu, nduguye Mtemi na Sababora, kwa mshahara mdogo vile vile. Dhima yake kuu ilikuwa ni kupika chakula, kufua nguo zisizo na idadi na vile vile kupiga nyumba deki. Wote hawa wawili walistahili kugeresha kwamba mshahara wao ulitosha. Lakini wakilalamika kwamba hawana viatu, waliambiwa kwamba kuna wale ambao hawana miguu. Ndivyo alivyotafsiri Amani. Bila shaka waajiri wao Mtemi na Sababora na Mwalimu Majisifu walikuwa ndugu wa toka nitoke, lakini sasa hawapikiki katika chungu kimoja, hawapikiki katika chungu kimoja kama chui na mbuzi. Ikiwa wataonana, ilikuwa ni kuvuta ni kuvute, suta ni kusute, kashifu ni kukashifu, tukana ni kutukane, piga ni kupige, shutumu ni kushutumu. Na bila shaka ilikuwa ni mtindo mmoja. Lakini sasa eneo la Sokomoko kazi ni ngumu kupata, na yote ambayo utakayopata basi ilibidi uikubali. Amani na Imani walikuwa baadhi ya wachochole walioangukia kazi zisizotamanika kama vile utopasi, ufagizi, umanamba, ulezi na kazi zingine nyingi za sampuli hiyo. Bila shaka Kidagaa Kimemwozea na Ken Walibora. Tuendelee kufuatilia Voice with Sesmoh.